Baba, najua huamini kuniona hapa. Nimerudi nyumbani.
Umewezaje kufanya hivyo? Na ni nani ambaye ameweza kukutoa katika mtego wangu?
Baba, wataka kujua? We jua nimerudi nyumbani.
Imamu Mchawi, Imamu Mchawi.
Beyonce, umewezaje kumrudisha Fatuma nyumbani?
Kwa uwezo uliokuwa mimi, hilo jambo dogo sana.
Wewe hizi nguvu umezitoa wapi? Ikiwa kitu ulichokifanya hakiendani kabisa na umri wako.
Kwa sasa fuata maelekezo yangu, na ukienda kinyume utapoteza maisha yako.
Sawa Beyonce, nitafuta maelekezo yako.
Afadhali nimekukuta. Hivyo mwanamke, utaacha lini tabia yako ya uchawa wa giza? Wenzio wanakuwa machawa, wanatafuta pesa, wanatengeneza maisha, wanakuwa na maisha mazuri. Sio unakaa unatunza misukule tu hapa.
Useme tu umeona siku zinapendeza na nawili ndio kilichokuleta hapa. Mimi nawe tumeshaachana. Nimeshaondoka katika maisha yako. Kilichofanya nifuate kitu gani? Kuna kipi ambacho umesahau kwangu?
Sikiliza. Cha kwanza una bahati sana. Maana siku ile kile kipigo nilichokuwa nakupiga ilikuwa tunagawana majengo ya serikali. Wewe mochwari, mimi jela. Shukuru tu kwamba uliweza kuyeyuka, ndio salama yako. Lakini pia kumbuka kwamba sijakupa talaka yoyote ile. Sawa? Lakini pia kuna kitu ambacho sisi kinatuunganisha, hakiwezi kututenganisha maisha yetu yote.
Mimi na wewe kitu gani ambacho nimekisahau au wewe umeacha kwangu? Kitu gani cha kutuunganisha mimi na wewe? Mimi sina kitu na wewe.
Oh.
Unajisaulisha eh? Tuna mtoto. Na kwa taarifa yako saizi mtoto ameshakuwa. Kwa muda mrefu sana nilikuwa nikimdanganya. Namwambia oh, hana mama, namwambia oh, wewe ulishushwa tu kutoka mbinguni, namwambia oh, nilikununua hospitali. Nimetumia uongo mpaka wa majirani. Uongo wote umeniisha. Sasa ameshakuwa, anajua lipi jema, lipi baya. Anahitaji kumfahamu mama yake ni nani. Umeshapata picha nikimwambia mama yake yupo, alafu mama yake mwenyewe ni wewe. Mbaya zaidi mama yake ni mchawi. Nini kitatokea? Badilika wewe mwanamke. Hayo sio maisha. Acha maisha ya giza, ishi maisha ya mwanga. Utakuja kufa kifo kibaya wewe na kuonea huruma sana. Ichukue hiyo.
Habari za hapa mdogo wangu, mambo yanaendaje?
Nzuri dada. Nimefurahi kukuona. Sikutegemea kama utarudi dada yangu.
Mimi pia nimefurahi. Mambo yanaendaje hapa nyumbani?
Mambo yako sawa kama unavyoyaona.
Mdogo wangu, toka nimerudi na kuona huko sawa. Kumbuka sijakuzoea hivyo lakini. Au kuna tatizo?
Siwezi kuwa sawa dada. Shida ni Kakoso. Nafikiria namna gani ambao binti anaenda kuolewa na baba yake. Na kama unavyojua simpendi huyu mzee. Huyo ndo mtu pekee ananikosesha amani kwenye hii dunia. Siwezi dada kuolewa na Kakoso.
Sawa mdogo wangu, ila usijali. Naomba uwe na amani. Madam nimerudi hapa nyumbani, kila kitu kitakuwa sawa.
Dada bana. Kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Wewe unaweza kumzuia Kakoso asinioe mimi? Una ubavu huo dada?
Vipi kuhusu huyo mchumba wako?
Dada, mchumba wangu kwa sasa hanitaki tena. Kakoso ameharibu kila kitu kwenye maisha yangu. Ameharibu future ya maisha yangu. Yule mwanaume hanitaki. Kwa sababu Kakoso ameharibu kila kitu. Na sasa nahisi ana mahusiano mengine. Kwa usitegemei kama kweli anaweza kanipenda tena yule mwanaume.
Sawa mdogo wangu, ila nina mpango kwa ajili yako. Nafikiri kila kitu kitapita na yote haya yataisha.
Uvuota mbawa sasa hivi, mapembe yamekusimama. Haya, umechelewa wapi bwana mkubwa?
Nimepita kwa marafiki zangu.
Marafiki zako eh? Sasa ukampe salamu rafiki yako. Mwambie bibi yangu ameshakujua. Dawa yako inachemka. Sawa eh?
Samehe bibi.
Aya, ingia ndani. Twende ukalale. Shoga yangu, huu mguu wako nimekuja kwako kunishauri, maana nina mambo dada yamefika hapa.
Jambo gani hilo shoga yangu?
Mwenzio yule mwanaume yule sikaja, ndio chanae miaka dahali huko. Kaja dada kanipiga mikwala, kanitwanga mikwala, hapa mwa dunda kama kitenesi tu tu tu.
Shoga yangu, huyo mwanaume asikusumbue. Kama hasumbuliwi na wivu, basi kuna kitu kingine. Ila nikwambie kitu. Kwa nini tusimwahi? Kwani yale masuala ya kutoa kafara imefika muda gani?
Mimi muda wangu wa kutoa kafara bado.
Sasa nikwambie kitu, muda utakapofika, cha msingi ni kumtoa yeye ili kumziba huo mdomo wake.
Hilo nalo neno shoga yangu. Na ndio maana mimi nakupenda.
Maana kichwa chako kinafanya kazi wewe kama mota.
Hatari.
Ah, wewe tena fundi mipango. Sasa shoga yangu kingine. Kale katoto kale kajukuu kakakoso kananisumbua dada, kamebadilika sasa hivi. Alafu nikimwangalia kwenye macho yangu yale, macho yetu yale, nahisi kama kuna nguvu ya ziada ule mtoto, japo sijapata uhakika.
Shoga yangu, tsunami ya zamani ndio nimeiona sasa na gharika sasa. Sijui tutalia na nani. Nikwambie kitu, tumeambiwa tumfuatilie yule mtoto. Kwa hiyo kama umeona kuna sababu yote ama kuna jambo ambalo litasababisha tupate matatizo, cha msingi ni kumwahi kumwambia babu yake mapema.
Hilo nalo neno. Sasa leo nitaenda kumpa sigino babu yake ili aje nimpe hizi taarifa. Sija katokea mambo mabaya bure tukalaumiana sasa hivi. Kwanza mshahara wenyewe sasa hivi nina mwezi wa 6 sijapewa shoga yangu.
Umeona eh?
Ngoja nikamwambie shoga yangu.
Sasa shosti, nikwambie kitu. Yule jamaa amekumisi.
Kamisi vitu vyangu. Si unajua tena mtoto wa Kirugu.
Tena.
Kamisi yale mambo yale. Aende zake huko, nimeshamchoka.
Maana tukiacha hizi kazi zetu, lakini kuna yale mambo ya ndani yale.
Basi udugu wangu ulikuwa ndio hilo tu limenileta hapa.
Umeona eh?
Ngoja tu mimi niende.
Wewe usijali shoga yangu.
Fundi mipango.
Sasa shoga, hilo ndo jambo la maana. Unatakiwa ukitoka hapa mfuate ule mzondo kampe taarifa mapema. Maana akikasirika yule, sio la kwako peke yako, tutalicheza wote.
Dada tunalicheza
Maana namjua.
bwana. Haya, ngoja mimi niondoke zangu.
Haya udugu wangu.
Haya bye.
Haya poa.
Shikamoo.
Shika wewe, mimi nivute. Alafu unaponiamkia, niamkie kwa heshima. Kwanza nimekuzidi umri. Pia hunipata hata kwa cheo. Unakumbuka mimi ndo nilikuingiza kwenye uchawi. Kakoso kakupa kazi. Kwa nini uifuatilie hiyo kazi? Umejisahau au jeuri?
Kumbe wewe ni mtu mzima kisheti eh? Alafu nilikuwa na kuheshimu sana. Wewe kazi alionipa Kakoso hiyo inakuhusu nini? Kazi umenipa wewe au umenipa Kakoso? Aliyenipa kazi hata anifuatilie, ukanifuatilia wewe inahusu. Yaani mimi kumbe nilikuheshimu bure. Huna haya.
We mtoto wewe. Kwanza Mungu angekupa sura tu kidogo tu. Umu mtaani tusingekuwa tunaonana watu. Sasa sawa. Si hutaki kufanya kazi ya Kakoso, kitakachokukuta. Usije ukafuta jasho kwa kiatu. Yule ndo Kakoso na ushenge kwenye chama kutoka. Sasa mimi naona kutoka ni shida.
Hayakuhusu. Kazi hujanipa wewe, fanya mambo yako mtu mzima ovyo. Si una mume wewe, nenda kamlee mumeo nyumbani huko. Mtizame vile.
Wewe nakwambia utakiona cha mtema kuni wewe. Huku unajua kuingia kutoka hakuna. Mwehu we. Mkuu, kuna mabadiliko makubwa sana kwa Mishi nimeyaona.
Mabadiliko yapi hayo?
Kwanza sasa hivi amekuwa mjeuri sana na pia hatulii nyumbani. Na kila nikimwangalia katika jicho langu la kichawi simuoni kabisa. Ile nguvu sio ya kawaida Kakoso. Mimi mtu mzima najua. Lazima kwanza tuchunguze na tuangalie kiundani.
Bigegedu, unawezaje kushindwa nguvu na mtoto mdogo kama yule? Ni kweli najua kwamba Mishi ana urithi wa nguvu kutoka kwa babu yake, lakini anawezaje kukushinda? Eh?
Mkuu, yule mtoto ana nguvu sio ya kawaida.
Hapana Bigegedu, kwangu mimi naona kama hiyo kwako ni uzembe. Yaani nguvu yasiyo kawaida ya mtoto wa juzi.
Wewe umeanza hizi shughuli lini mpaka ifike kipindi Mishi akushinde nguvu? Alafu inaonekana mara nyingi ninavyokuwa nakupa watu onyo unachukulia kitu kawaida, eh? Unataka mpaka siku moja nikugeuke? Unataka siku moja nikuoneshe kwamba mimi ni mtu wa namna gani? Eh?
Mkuu, wewe umenipa jukumu la kumwangalia Mishi. Nakupa taarifa ili tushirikiane. Sasa likitokea lingine usije ukanilaumu.